Yes, oleta kabisa na ungedaza kisimbo nyigani mzee kwa kupuleza mzee wa vile kabisa handsome boy. Mzee wa cheko la dharau, cheko la nyodo. Wanasemaga hii sura ya mapenzi bwana, hii sura ya mapenzi ndio mimi Dazen King. Channel yako penzi kabisa, channel yako pendwa jama. Yeah, Relax TV bwana. Fanya kama una subscribe na comment na kulike ili mambo yaende konki ya vyede kabisa, ende olaita. Mimi nakupenda sana wewe shabiki yangu, ombea wangu kabisa. Unasema siachi bwana, na nimsikilize mzee wa umbea, mzee wa udaku, lazima niseme na wewe mzee wa udaku. Mimi nasema I love you, I love you. Nakupenda mno mama, nakupenda mno baba. Okay, leo kuna umbea gani mezani? Kabla ya yote wanangu, tunaimba kidogo. Baba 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 huyo baba baba huyo baba baba huyo baba. Yes kabisa, wakati watu wanaadhimisha siku ya wanawake duniani, siku ya mama, na kusema mama ndo kila kitu, baba aonyesha uzalendo kwamba na baba pia sisi kila kitu kwa watoto zetu, hatutaki masiara, na sisi tunataka tuendeshe siku yetu ya kina baba. Baba bwana, sisi ni heshima, baba sisi ni respect. Wakati baba anahangaika anapata shida ili mkewe ale, wakati baba anahangaika anapata shida ili aweze kulea mimba, wakati baba anahangaika anapata shida ili mkewe aweze kujifungua, watu wanafumba macho wanataka kuliangalia kabisa swala hili. Sasa baba ameonyesha machungu ya baba na kuonyesha kwamba lazima nafikie raia, lazima anaonyesha kwamba sisi wanaume pia tuna uchungu wa watoto zetu, tunawapenda watoto zetu, tumehangaika, tumelala usiku, alikuwa tuko macho, yani moyo unauma, huna pesa, mkewe ana ujauzito, akabia kujifungua, alafu wewe ndo baba, alafu unasema baba sio ati wa masiara masiara. Okay, tuseme baba ni baba. Baba kaonesha nini? Kaonesha mambo gani baba bwana? Baba bwana amemzawadia binti yake siku ya ndoa yake huko Moshi. Nazungumza tena, baba amzawadia binti yake kabisa, binti yake kabisa, nyumba ya thamani ya bilioni 1 huko Moshi siku ya ndoa yake. Hakuishia hapo, baba ameonyesha kwamba nina power na napenda familia yangu, nampenda binti yangu, sitaki adharauliwe na mwanaume akaenda huko, sitaki aonyeshwe dharau kisa kinyumba cha shilingi 500,000, sijui milioni 2, sijui 50,000. Ameonyesha kwamba mimi naweza kumpatia mwanangu nyumba yenye thamani, yenye thamani kubwa, ambaye akaisha akajitawala. Kwa anakuja kufuata kwako mwanaume, sio anafuata nyumba, anafuata mali, anafuata upendo yani. Yaani kamaonyesha kwamba huyu mwanangu nakupa wewe, si anafuata mali, anafuata upendo tu peke yake. Na kitu kingine baba akasema huyu hana njaa, hana njaa kabisa binti yangu. Akampiga gari mbili, gari mbili zenye thamani ya milioni 200, gari mbili zenye thamani ya milioni 200. Wapiga kelele kwa baba yake, piga kelele kwa baba yake. Huyu ndo baba bwana. Huyu baba akaonyesha jeuri. Nani ashai kufanya hivi kwa binti yake? Hebu nizungumze na wewe. Nani amefanya hivi kwa binti yake kama sio baba ambaye kaonyesha uzalendo? Gari ambazo zenye thamani ya milioni 200, Lava 4 na Velux, kamzawadia binti yake kwa upendo kabisa. Na mimi nikasema lazima nipite naye, nimuoneshe kwamba baba ndo kila kitu. Baba yani, labda nizungumze kiufupi kidogo. Lazima hebu naomba kama dakika moja hivi kuzungumza na wewe Mtanzania ambaye sio Mtanzania. Baba tunasemaga tu kwamba baba hana lolote, baba sijui mimi mama ndo bora. Yes. Lakini kumbuka pale mama alikuwa amebeba ujauzito wa mwezi mmoja, baba anahangaika kutafuta pesa katika jua kali. Hiyo kitu cha kwanza. Wakati mimba imekuwa, mama anataka kujifungua, baba una tamia kichwani, una tamia mfukoni, unawaza anafanya nini mimi mke wangu ajifungue. Wakati huo mke wako yeye anachanganua akili tu akajifungue salama. Baba unakaba, unaiba, unadhulumu ili mkeo akajifungue. Mkeo anajifungua salama kabisa, thabiti. Unawaza namleaje mwanangu mpaka akue binti yangu. Kuanzia mwezi mmoja unaanza kuchanga shilingi 50 50 zile za unadhulumu, unakaba, unaiba ili mwanao akue. Alafu mtoto unakuwa unamletea dharau baba, unasema eti baba mimi yani kila kitu kwangu mimi ni mama tu. Wewe usimdharau baba yako. Baba yako akivua nguo tu ni radhi moja, radhi moja, kwa sababu kuna shida alizozipata, shida alizozipitia wewe uzijui, yani uzijui kabisa. Mimi leo nafunguka live kwa sababu amenitia motisha. Mimi Dazen King sina baba, nikwambie ni ukweli. Mimi babangu alinikataa live kabisa, sio mwanao, lakini mimi nawapenda wakina baba kwa sababu moja.
Mimi mwanaume kuna station nazipitia ngumu, lazima nizionyeshe kwamba station nazozipitia ni ngumu, kwamba kumbe baba anateseka hivi, kumbe baba anateseka hivi, anaumia hivi katika maisha, ili familia yake iweze kula, ili maisha yangu na maisha ya familia yangu iende vizuri. Kuna muda mtu unakaba, kuna muda unaiba, kuna muda unashindwa kulala, mkeo ajaa tangu asubuhi, mwanao ajaa tangu asubuhi, unafanya nini? Lazima usurvive, unatolea maisha yako, unaenda ukaenda na kudhulumu mtu au kumwibia mtu ili tu apate mkeo kula, familia yako. Je, ukipigwa pale umekufa? Nimejitolea maisha yangu kwa ajili ya familia yangu. Usiseme kitu kuhusu baba, jamani, usiseme kitu kuhusu baba. Mama ni bora, lakini baba ana thamani yake. Nazungumza tena live. Mama ni bora, lakini baba ana thamani yake. Na ili sasa ameonesha mzee kabisa kwamba anampenda binti yake, apende dharauliwe, na ameonyesha udhalimu kwamba baba, sisi wakina baba tuna upendo na mabinti zetu, tuna upendo na watoto zetu, tuna upendo na wanetu, kwamba amemzalia binti yake tu nyumba yenye thamani ya bilioni 1. Nani anaweza kwa haraka haraka? Nyumba ya thamani ya bilioni 1, katoa pesa zake kwa sababu ya binti yake. Sio asubiri, sio ulisi. Nakupa mwanangu, usidharauliwe. Amempa gari mbili yenye thamani ya milioni 200. Nani anaweza? Ameonyesha kwamba msitudharau wanaume, wanaume tunaweza. Tunaweza kufanya kitu kwa sababu tuna upendo na familia zetu. Sisi tuna upendo na familia zetu. Tunatoka asubuhi tunaenda kutafuta maisha ili familia zetu ziweze kula kabisa na ziweze kwenda vyeda kabisa, ziweze kwenda alright. Na tukirudi, tunarudi jioni, tule time tumechoka, lakini tunakuta mama kakaa nyumbani, anatupikia chakula, tunakula, tunaingia kulala. Tukia kulala, tuna kazi tena kumliwaza mama ili atengeneze familia ikiwa bora. Tuna kazi ya kutengeneza familia na mama pia. Hatulali, mama tunafanyaje? Tunapangua hapo, ndoka saa 11. Nimerudi tengeneza tena familia na mama yako. Yes, unanidharau? Why? Oya, mida za kisimba nyikani zongana kupeleza. Mzee wa vyede kabisa. Yes, ndugu zangu nasemaje? Baba ni baba bwana. Baba ni baba. Baba ana heshima yake katika dunia, ana heshima yake. Mama bora, lakini baba mpe thamani yake kubwa ambaye amekulea, amekupambania mpaka kufika leo. Alafu unasema mimi bwana baba akizingua fresh tu. Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto na kunyoosha kidole. Kuwa take care. Beba jukumu la wanaume. Kama wewe mwanaume, lea familia yako vizuri, pambania familia yako, alafu uipambanie katika maisha magumu. Utajua thamani ya baba. Utaijua thamani ya baba. Nazungumza live kabisa, dawa za Kisimba Wanyikana, msongana kupeleza. Mzee wa vyede kabisa, asembai kabisa. Nisema maposi mengi kabisa. Sura ya mapenzi bwana, sura la mama Semeni. Yes kabisa. Naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa. Yaani Relax TV. Relax TV ni channel namba 1 kabisa ambaye inakuletea ombe yako kiombea vyede kabisa, ombea alright. Yes kabisa. Mimi nisemaje? Nakupenda sana wewe unanisikiliza. Nasema ni siku njema na iko vyeda, iko right. Bye.